Mchango wa sekta ya kilimo kwenye GDP ni 26%. Na sekta hii imeajiri 70%. Moja ya dalili kwamba sisi ni maskini ni hiyo, kwamba bigger population ina contribute 26% tu kwenye mfuko wetu. Yaani ni kama familia ina shilingi 100, ina watoto 10, watoto 7 wanaleta shilingi 26 kwenye lile kapu. Halafu watoto watatu ndio wanaleta hivi vingine. Kwa hiyo is a sign of poverty. Na ni vizuri uchumi wowote unaokua una taswira tofauti, kwamba ni wachache wameajiriwa kwenye sekta hiyo, na mchango wa kilimo ukishuka, tafsiri ni kwamba mchango wa viwanda, mchango wa service industry unafanya nini? Unakuwa. Kwa hiyo sisi jitihada zote hizi tunazozifanya ni kuongeza mchango wa sekta ya kilimo, kumigrate watu wengi watoke kwenye shambani, kwa sababu wastani wa mkulima wa Tanzania ni ekari 2.5, 70% ya wakulima wetu ndio eneo wanalolitumia. Na kama hakuna scale kwenye kilimo ni umaskini. Kwa hiyo mchango wa kilimo ni 26%, na mchango wa mazao, kwa sababu kilimo ni broad, mazao peke yake ni 16.1%. Ndicho tunachochangia. Je, tunaona Agenda 1030 inakuwa realized? Ndio. Ukiangalia kwa miaka hii mitatu, unapoitazama sekta kwenye growth, unatazama uzalishaji. Tumetoka uzalishaji wa tani milioni 18 za mazao ya chakula mwaka 2020-21, tukaenda 2010 nani, tukaenda tani milioni 17. Mwaka huu tumezalisha tani milioni 20 ya mazao ya basket ya chakula. Lakini angalia zao kama pamba, tumetoka tani 120,000 msimu wa 2021, tukaenda tani 170,000 21 22, 22 23, mwaka huu tutafunga na tani 300,000. Kwa hiyo growth, uzalishaji wetu una grow. Ukiangalia docket ya export ya kilimo peke yake imetoka wastani wa average ya dola milioni 800, sasa tunaenda 1.3 million billion dollar. Kwa hiyo are we moving toward right direction? Yes. Je, target yetu ya 10% ya kugrow kwa sekta ya kilimo mwaka 2030 tutaifikia? Ndio. Kama waziri niko optimistic kwamba tutaifikia bila wasiwasi wowote. Challenge zipo? Ndio. Na moja ya threat kubwa kwenye sekta ya kilimo ni mazingira. Ndio maana serikali mnaona sasa inafanya kazi kubwa ya kufanya miradi mikubwa ya umwagiliaji. Tukishafika mahali fulani, tutamwomba Zuhura na wengine tuweze kufanya coordination ya vyombo vya habari, mwende mkatembelee rasmi wenyewe mkaone program za irrigation tunazofanya katika nchi yetu. Kwa mara ya kwanza nchi yetu tutakuwa tuna miradi ya umwagiliaji tunayotumia maji ya Ziwa Victoria, tunatumia maji ya Lake Tanganyika, na I know this will be a debate, lakini kama wao wanatumia upstream maji ambayo yanatoka Victoria kwa ajili ya irrigation, there is no offense Mtanzania kuyatumia maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya kumwagilia. Kwa hiyo tunaelekea katika mwelekeo huo. Abubakar ameongelea swala la kilimo kitafsiriwe sio kwa watu waliochoka. Nadhani mtaona inafanyika hiyo jitihada na serikali, na tunamshukuru sana Rais kwa political will yake kufanya modernization kwenye agriculture. It's very, very important, na kuweza kusupport ili tuweze kuattain hiyo modernization. Na population yenyewe tu inatulazimisha, kama tuna zaidi ya 70% ya Watanzania they are below 40, technically ili kuwa na sustainability ya msosi da lazima waende shambani vijana. Sasa ndio maana serikali inafanya hizi program za BBT na kwa ajili ya kuwafanya vijana na kina mama waweze kushiriki kwenye kilimo. Na nadhani in brief ni hayo tu.
La mwisho ambalo labda ningesema, why hosting this conference ya aina hii? Kwa nini yani? Ni vizuri Watanzania tukajua we produce locally and we trade globally. Tunahitaji masoko, tunahitaji financing. Mtaona huu mkutano, mtaona program funding ambazo zitakuja kwenye kilimo. Lakini je, tumeshapeleka wawekezaji? Nataka tu niwaambie kwa ratiba AGRF inaanza tarehe 5 kwa ratiba. Lakini as we speak leo delegations ambazo zimekuwa coordinated tayari zimeshaanza kwenda field kuonyeshwa maeneo ambayo na possible areas for investment. Na leo watu wameshaondoka, wengine wameenda Bagamoyo, wengine wameenda Morogoro, wengine wameenda Zanzibar, wengine wameenda Southern Highlands. Kwa hiyo watu wameshaanza kwenda. Lakini tutakapomaliza program hii ya AGRF tutakuwa na kitu kinaitwa flagship projects ambazo zimetokana na programu hii, na tayari zipo. Mfano sasa hivi tuna kampuni moja inaitwa Longpin, tayari ameshapewa ardhi, na mjua hawa jamaa wenzetu walivyo serious, hivi ninavyoongea leo wanasafisha pori. Tumewapa ardhi na TIC wamekuwa very supportive. Imechukua muda mfupi, wakati documentation zinaendelea, sisi tumeshawapatia ardhi kwa ajili ya kuliandaa mashamba. Kwa hiyo tayari watu wameshaanza kwenda field, na hata baada ya AGRF kuna watu wataenda Zanzibar, kuna watu watazunguka katika baadhi ya maeneo, na wengi wanaokuja wanakuja kwa ajili ya continuation ya discussions ambazo zimeanza muda mrefu. Mheshimiwa Rais ameenda kwenye mikutano mingi sana huko nje, na baada ya mikutano wamekuwa wakija. Kwa hiyo hii ni kama climax ya hizo effort ambazo zinafanyika.